Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Khadija Kopa ambaye ni mama mzazi wa Zuchu, ni kwamba leo amefanya interview pale Wasafi na ameweza kuzungumza mambo mengi sana. Na ameweza kuzungumzia kuhusiana na furaha ya mwanaye, kwa sababu kwa jinsi ambavyo watu wanazidi kuzungumzia kuhusiana na swala zima la mwanaye kuolewa, tunaambiwa kabisa kwamba yeye mwenyewe yuko tayari kwa yoyote yule ambaye atakayejitokeza kwa ajili ya kuweza kumuoa binti yake. Sasa tunaona wengi wamekuwa wakimhusisha Simba kwamba pengine inawezekana akamuoa Zuchu. Sasa yeye mwenyewe Khadija Kopa kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kwamba kupitia Wasafi kwenye interview aliyofanya na Juma Lokole Dida, ameweza kuzungumza mengi sana na amesema kabisa kwamba yeye yuko tayari kwa mtoto wake kuolewa na mtu yoyote, hata kama Juma Lokole atajitokeza kumuoa basi yuko tayari. Lakini pia tunaona hata kama atatokea mtu yoyote yule kuweza atakayehitaji kumuoa mtoto wake, yuko tayari kumuozesha, kwa sababu wala haangalii kipato wala haangalii kitu chochote. Yeye anajali furaha ya mtoto wake, kwa sababu kitu ambacho anakijali kutokea kwa mwanae ni furaha na wala sio kitu kingine. Kwa hiyo watu wamekuwa wakizungumza kwamba pengine labda inawezekana kabisa kwamba inawezekana kabisa pengine watu wanajiuliza pengine labda Khadija Kopa atakataa na inawezekana labda pengine inawezekana akakasirika pengine akiona Diamond akiwa pamoja na Zuchu. Yeye mwenyewe amesema kabisa kwamba wala hana wasiwasi wowote kama Diamond atajitokeza kumuoa Zuchu, yuko tayari, kwa sababu yeye mtoto wake sio maonesho au labda sio kuhusiana na swala zima la biashara. Mtoto wake sio biashara, kwa hiyo yeye ameweza mtoto wake kwa ajili tu ya kuweza kufanya kitu kizuri, au sio? Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama mtoto wake amekuja duniani kwa ajili ya kuenjoy, kwa hiyo lazima ampe nafasi. Kwa hiyo yeye yuko tayari kwa lolote lile, lakini pia tunaona anampenda mtoto wake kwa sababu yeye hataki mtoto wake awe na shida pengine na mawazo, kwa sababu yeye anajiweza. Sio kwamba ana mahela, lakini wanaweza kufanya vitu vikubwa, ni matajiri wa roho kama alivyozungumza. Na tunaona kwa upande mmoja au upande mwingine tunaona ni kama ameweza kumpa baraka Zuchu kwamba yeyote atakayehitaji pengine kumuoa mwanae basi yuko tayari, kwa sababu yeye yuko tayari kwa yoyote atakayejitokeza kwa ajili ya kumuoa binti yake. Kwa hiyo ametoa baraka zote, na tunaona kabisa kwamba hata Zuchu mwenyewe tunaona kabisa ni kwamba anaficha kwamba yeye hayuko kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, lakini sasa tunaona kabisa kwamba Diamond Platnumz yeye mwenyewe kwa namna moja ama nyingine ni kwamba ameonekana kumteka zaidi mtoto huyu, au sio? Na kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba Zuchu inawezekana kuna jambo ambalo linaendelea kati yake yeye pamoja na Diamond, lakini yeye mama yake mzazi ameonekana kabisa kwamba kufurahia pengine mahusiano ya mtoto wake. Kwa hata kama yupo na Diamond basi yuko tayari kufanya chochote kile. Kwa maana yake ni kama amempa go ahead, au sio? Ameweza kumpa go ahead, na pia inawezekana kabisa kwamba ameonekana kufurahishwa na hizo taarifa. Kwanza ninataka nirudi nyuma kidogo, ni kwamba Uncle Shamte aliwahi kusema kabisa kwamba walienda kutoa barua kule Zanzibar, na baada ya kutoa barua kule Zanzibar unaambiwa kabisa kwamba yeye mwenyewe Khadija Kopa hajalizungumzia hilo sana. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kuna barua ambayo imeweza kutolewa kule Zanzibar kwa ajili, ni barua ya posa ambayo ametumiwa, amepelekewa Khadija Kopa ili mwanae aweze kuolewa, au sio? Na inawezekana kabisa kwamba kuna jambo ambalo linaendelea. Kwa kama ametoa barua ya posa, basi linalofuatia hapo ni mahari. Sasa Juma Lokole masaa manne yaliyopita kaandika mkwe wa taifa. Ameweka pale video ya Khadija Kopa akaandika mkwe wa taifa. Mwingine akaandika kiboko yake nani huyu? Au sio? Kiboko nani yake huyu? Wengine anasema hapa ni Mama Dangote. Mwingine akaandika kwamba kiboko ya Mama Dangote. Mwingine anasema safari hii ukiangukia pua huna. Haya, mwingine anaandika kwamba mwacheni mkwe wangu. Mwingine anaandika huyu mama ana sura nzuri jamani, au sio?
Ya, huyu ni Malkia wa Mpasho. Amesema sana na weusi mzuri na azeeki na ajichubui. Haya, mwingine anaandika kwamba huyu mama ana sura nzuri nyie, na sio? Haya, mwingine akaandika Zuchu angepata haka kasura jamani, huyu mama mzuri huyu anazeeka na uzuri wake. Ya, na wanampa sifa kama zote mama Dangote kwamba ni mzuri na anavutia. Mwingine anaandika kwamba haya, mwingine anaandika kwamba haya, afu mama zeeki jamani, tokea na kuwa naanza kumjua nazeeka mimi sasa. Mwingine mnazeeka afu mwingine yeye azeeki. Mwingine anasema kwamba makeup ina nguvu nyie. Sio, makeup ina nguvu sana. Haya, mwingine anasema kwamba ila jamani huyu mama ni mshununu, sipati picha ujana wake ilikuwaje. Au sio? Haya, mwingine akaandika kwamba kataa kataa mwisho nakubali kileni mkwe wa Mondi. Kataa kataa mwisho nakubali, au sio? Mwingine akaandika mama azeki huyu ana kasura katamu. Mama na sura nzuri. Kwa wengi wamemsifia Khadija Kopa kwamba kwa uzuri alionao, vitu kama hivyo. Ana miaka 30 kwenye game, au sio? Ni mama mtu mzima. Haya, mwingine anaandika kwamba taifa lipi huyu mama yako? Ina maana amuoni Ali ana mimba ya domo au Ali sio nembo ya taifa au ndio anasevu ugali wake huku mtoti kwa mwanamke mwenzie moyoni analia. Ya, inasemekana kwamba Ali ana ujauzito wa Simba. Sijajua kama kuna ukweli katika hilo. Haya, mwingine kaandika kwamba gwiji la mipasho, huyu mama kama hajazaa leo hajazaa vile alivyo mzuri. Mwingine sema ila Juma pale mwishoni alikuuliza unaolewa lini, mkawa ndo M aondoka hewani. Au sio? Haya, akasema alikupa jibu moja tu ukakimbia kikao. Akasema da, huyu mama mimi nazaliwa na kuwa hadi sasa nimekuwa mtu namuona yuko hivyo hivyo smart, hazeeki na makeup huwa inamkubali. Kuna watu wakipataka makeup utakimbia na usiku lazima uote ndoto anakukimbiza. Yes, yeah. Kwa hiyo maana yake ametoa baraka zote. Sasa mimi nikija katika upande wa hii interview, ukiangalia kwenye hiyo kichwa cha habari wakaandika nipo tayari kwa ajili ya ndoa ya Zuchu, napenda kuona ana furaha. Kwa maana yake anapenda kuona mwanae akiwa na furaha. Maana yake ni kwamba hapendi binti yake akiwa katika huzuni. Kwa hiyo ndio content kubwa sana. Khadija Kopa anasema kwamba anapenda kuona Zuchu akiwa na furaha, au sio? Yeah, kwa hiyo ndio kitu ambacho Khadija Kopa anakizingatia zaidi kwa binti yake, kuona kwamba binti yake ana furaha. Nani kama mama? Drop comment yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment, tuweze kuwa pamoja ndani ya habari zaidi ndani ya Mtoto Media.